Kama sio kwa ajili yako, basi fanya kwa ajili ya watoto wako. Biblia inatuambia kwamba Sara alicheka. Ukisoma kwenye Mwanzo 18 mstari wa 12 inasema, kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Unaona kwamba walivyomwambia kwamba Sara utazaa mtoto wa kiume ambaye huyo mtoto Ibrahim atapata uzao kupitia huyo mtoto, Sara alicheka sana moyoni mwake, kwani kwa sababu imani ilikuwa imeisha, imani ilikuwa imepotea kwamba kwa umri huu nilivyo mzee, je, ninaweza nikazaa huyu mtoto? Akasema sitoweza kuzaa huyu mtoto. Kwa hiyo akacheka moyoni mwake. Biblia inatuambia Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka? Akasema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muda wake nitakurudia. Wakati huu huu mwakani na Sara atapata mwana wa kiume. Sara akakana akasema sikucheka, maana aliogopa, naye akasema sivyo, umecheka. Kwa hiyo Sara alicheka, hakuamini kama anaweza akazaa mtoto. Mbona Mungu aliwaahidi ni muda mrefu, kwa nini sasa akufanya kipindi kile aje kufanya sasa hivi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Unajua, yani ile unaona kabisa mbona miaka inaenda? Kweli Mungu anaweza kafanya jambo hili? Hawezi akafanya. Kweli Mungu anaweza akatengeneza hiki kitu? Hawezi. Lakini sasa baadaye Sara huyo huyo tukisoma kwenye Mwanzo sura ya 21 tunamuona anamfukuza kijakazi wake baada ya kupata mtoto wake. Anasema kijakazi huyu hatorithi pamoja na mwanangu. Tusome Mwanzo 21 mstari wa 10. Anasema kwa hiyo akamwambia Ibrahim, mfukuze mjakazi huyu na mwanae, maana nasema maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Yule Sara ambaye alikuwa hana imani, yule Sara ambaye alikuwa haamini kama atazaa mtoto, alivyokuja kuzaa mtoto imani yake ilirudi. Na ilivyorudi akagundua kabisa kwamba Mungu alimwambia kwamba atampa mwanae urithi, mwanae Isaka. Kwa hiyo akasema sifanyi hivi kwa ajili yangu, nafanya hivi kwa ajili ya mwanangu Isaka. Kwa hiyo Ibrahim, muondoe mjakazi huyu, hatorithi pamoja na mwanangu. Na ndivyo ilivyo inatakiwa iwe kwa watu wengi. Kama sisi hatuamini, basi tuamini kwa ajili ya watoto wetu. Naelewa? Kwa sababu Musa alimuuliza utakwenda na nani? Alisema tutakwenda na vijana wetu na watoto wetu na ng'ombe zetu na kondoo wetu kumfanyia Bwana sherehe. Kwamba ikimaanisha kwamba hatuwezi kwenda peke yetu, hatufanyi jambo hili kwa ajili yetu sisi wenyewe, tunafanya jambo hili kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kizazi kijacho. Watu wengi kwenye Biblia wamefanya vitu kama hivyo. Ezra anasema tukafunga tukaomba, sio kwa ajili yetu sisi wenyewe, lakini pia kwa ajili ya watoto wetu. Unaona? Kwa hiyo kama wewe umwamini Mungu sasa hivi, hebu anza kumwamini Mungu, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako. Kwa sababu hata kesho na kesho kutwa usipokuwepo, ndio ni kijana, ndio ni binti, unaweza ukafikisha hata miaka 100, lakini hata kama ukifikisha miaka 100 ukafariki 120, 140, 150, vyovyote vile, hata kama hautakuwepo, kizazi kitakachoinuka badala yako kikae sehemu salama. Kwa hiyo hata kama unajiona unapoteza imani kwa ajili ya Mungu, hebu kumbuka kwamba wewe ni mtu ambaye umebebwa kwa ajili ya kuendeleza kizazi kingine nyuma yako. Kwa usifanye kwa ajili yako, fanya kwa ajili ya watoto wako. Ndio maana tunamwona Sara, hii ilikuwa ni kwa ajili yake mwenyewe kwamba anataka mtoto kwa ajili yake. Lakini baadaye alipopata mtoto akaja kugundua hii si kwa ajili ya mtoto wangu tu Isaka, ni kwa ajili ya watoto wangu wajao. Kwa hiyo Ibrahim, mtoe mtoto wako hapa, huyu na mjakazi hatorithi pamoja na mwanangu. Kwamba ile imani iliyokuwa imekufa, Sara alikuja tena baadaye kuamini, aliinua ile imani iliyokuwa imekufa ikafufuka, kwamba macho yake yakafunguka kwamba kumbe sio kwa ajili yangu tu, ni kwa ajili hata ya uzao wangu. Kwa sitoruhusu hili jambo lifanye nini, liende likaathiri urithi wa watoto wangu. Kwa sababu mwanzoni alikuwa anamfanya kwa ajili ya Ibrahim kwamba nataka nimzalie bwana wangu mtoto. Ndio maana akadirika hata kumwambia Hajiri kwamba Ibrahim, kuwa na Hajiri basi upate uzao. Kwa sababu alichokuwa anajali mara kwanza ni uzao tu. Lakini baadaye akagundua sio kuhusu uzao hapa, ni kuhusu purpose, ni kuhusu kuwepo duniani. Kwa nini ambalo unatakiwa ufanye ukiwa uko duniani? Akagundua siwezi. Hata kama kesho na kesho kutwa mimi na Ibrahim tukawa hatupo, natakiwa watoto wetu kizazi kijacho kikae sehemu salama. Kwa kuna mtu ambaye pengine kuna vitu ambavyo unavipitia ambavyo vimeshusha imani yako. Jipige kifuani mara tatu, sema si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya watoto wangu. Si kwa ajili ya watoto wangu tu, kwa ajili ya wajukuu wangu. Na ndio maana Mungu alipokuwa anaongea na Ibrahim kusoma kwenye Mwanzo sura ya 15, alimwambia kwamba nitawapa uzao wako urithi. Japokuwa Ibrahim alikuwa hajui hata uzao wako utafanana nini, lakini alifanya kwa imani kwa ajili ya kizazi kijacho. Kwa hiyo kama vijana, kama mabinti, tusijiangalie tu sisi, tusiangalie kesho yetu tu sisi, tuangalie na kesho ya watoto wetu.
Leo hii unaweza kuwa unaishi maisha ya anasa, unaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu kwa sababu tu umemwomba Mungu kitu hajakupa. Jiulize kesho na kesho kutwa, unatamani kuwaona watoto wako wanafanana na mfano gani? Daudi anasema kusoma kwenye Zaburi ya 37 mstari wa 25, na alikuwa kijana sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuombaomba mikate wapi? Barabarani. Kwa nini? Kwa sababu baba yao alikuwa ni mtu mwenye haki. Kwa mtu mwenye haki Mungu hawezi kumuacha, hawezi kumtupa. Kwa hiyo kama unataka kufanya kitu chochote, usiwaze tu kwa ajili yako, waza pia kwa ajili ya uzao wako, kwa sababu maisha yako wewe yamebeba uzao mwingine. Hata kama unaona imani yako inadidimia, inuka leo hii, sema si kwa ajili yangu, si kwa ajili ya furaha yangu tu leo, watoto wangu wataishije? Wajukuu zangu wataishije? Madogo zangu wataishije? Jamii inayonizunguka wataishije? Watoto wangu wa kiroho wataishije? Si kwa ajili yako tu. Mungu hajakupa wewe wokovu ili ukae nao wewe ufe nao, hapana. Ni kwa ajili ya kizazi kijacho. Kwa nini Mungu alikuwa anawarudia wana wa Israeli kila mara? Kwa sababu ya agano lake alilokuwa ameweka na Ibrahim. Huu ni muda wako wa wewe kuweka maagano na Mungu. Hata kama unaona imani yako ni ndogo kiasi gani, inuka, anza kumwamini Mungu upya. Hakuna gumu la kumshinda Mungu. Kwa hiyo sio kuhusu wewe tu, ni kuhusu wale wanaokuja nyuma yako. Unawapa nini kama urithi? Unafanya nini leo hii? Unaona? Unafanya nini wewe kama mtu ambaye wanakutegemea leo hii? Unafanya nini ambacho unawaachia nyuma kizazi kijacho? Ni kweli imani yako inaweza kuwa imeteteleka, lakini unatakiwa ukumbuke. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 112 mstari wa kwanza inasema, haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Umesikia vizuri mstari unaosema kwamba heri mtu yule amchaye Bwana, apendezaye sana na maagizo yake. Alafu unasema nini? Wazao wake. Kwamba yule mtu kama anatenda mema, wazao wake Mungu hawezi kuwaacha. Kizazi chake kitakuwa ni kizazi cha wenye adili, kwa sababu hata kama wakimkosea Mungu, Mungu atawaadhibu kwa njia ya kibinadamu. Mungu alimwambia nini Daudi? Kwa sababu umeenda katika njia yangu, mtoto wako Sulemani hata kama atakuja ataniasi mimi, nitamwadhibu kama mwanadamu na sio kama nini, kama alivyomwadhibu Sauli. Wote tunajua kwamba Mungu alimwadhibu Sauli adhabu ambayo hakuwahi kumsikiza tena. Yaani hata kama angekuja kusema nimrudie Mungu, wala Sauli hivyo, alimwacha moja kwa moja. Lakini napokuja kwenye swala la Sulemani, Mungu akasema hata kama Sulemani atasikia ataniasi, lakini kwa sababu ya agano nililoweka na wewe mtumishi wangu Daudi, siwezi kumuacha nani? Sulemani. Kwa hiyo na sisi kama vijana bado tuna nafasi. Hata kama imani yako inayumba, hata kama imani yako unaona kabisa kwamba haiko sawa, unatakiwa useme hivi, si kwa ajili yangu, si kwa ajili ya maisha yangu, si kwa ajili ya furaha yangu leo hii, ni kwa ajili ya uzao wangu ujao. Watoto wangu watarithi nini kutoka kwangu? Kama mimi maisha yangu nateteleka hivi kumwamini Mungu, je, watoto wangu wataweza kumwamini Mungu? Je, watoto wangu wataishi kwenye misingi imara? Je, watoto wangu watakaa kwenye misingi iliyo imara? Tunaona, unajua Mungu alivyo wa ajabu. Mungu huwa anawarudia watu wake. Ezekiel alifanya vizuri sana. Kasome kwenye kitabu cha Wafalme, sura 39, Wafalme wa kwanza sura 39. Nenda kasome. Ezekiel alifanya vizuri sana, lakini mwanae Manase alifanya vibaya kweli. Akaja huyu anaitwa Amoni akafanya vibaya, lakini Mungu alikuja kwa sababu ya wema wa Mungu, Yosia alikuja kufanya vizuri sana kama alivyofanya babu yake Ezekiel. Hiyo inatokea nini? Kwamba unapokuwa unatengeneza mbegu, unaweza ukapanda leo mbegu ya mchicha ikaota. Mchicha kesho unaweza usiote kwa sababu kuna jua. Unaweza usiote tena kesho kutwa kwa sababu kuna jua limewaka kali. Lakini kuna siku ambayo mvua itanyesha. Ule mchicha uliokuwa umepanda lazima utamea. Kwa hiyo sio kwa ajili yako tu wewe, ni kwa ajili ya watoto wako. Maisha yetu leo hii hatuna watoto, hatuna wenzi, tuko wengine tunamsubiria Mungu. Mimi pia nipo namsubiria Mungu. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba chochote unachokifanya leo kina madhara wakati wa mbeleni. Chochote ambacho unakitenda leo unatakiwa ukitende ukijua kabisa kwamba watoto wangu wanaurithi katika hiki. Na ndio maana Sara mwanzoni kweli alicheka, hakumwamini Mungu kwamba atafanya. Lakini baadaye alipoona Mungu amefanya akasema kama kweli Mungu amelifanya hili, basi kuna mengine mbele huko atakuja. Kwa hiyo sitoruhusu mwanangu mimi akapitia hard time. Hata kama mimi ndo nilikuwa kwanza kuamua. Kwa sababu mwanzoni Sara alikuwa anaamua kwamba Ibrahim akazae na Hajiri, aliamua kwa namna ya kibinadamu kwamba anachowaza yeye ni kwamba Ibrahim tu awe na uzao. Lakini hajui kwamba Ibrahim akija kuwa na uzao nini ambacho kitatokea.
Hajui. Lakini baadaye anakuja kugundua, ni kweli Ibrahim ana uzao kwa huyu Ajili, lakini mwanangu mimi hapa sifanyi hivi kwa ajili yangu tena na Ibrahim. Hii nafanya kwa ajili ya kizazi changu kijacho. Kwa kama kijana jiulize, matendo yako unayoyafanya leo hii, imani yako inavyoshuka kiasi kwamba unashindwa kumwamini Mungu. Je, unatamani kuona wajukuu zako wanakuwa hivyo? Je, unatamani kuona watoto wako wanakuwa hivyo? Je, unatamani maisha yajayo watoto wako yajengwe kwenye misingi hiyo? Leo hii watu wengi tunateseka, tupo kama mzabibu mwitu. Si kwa sababu tunapenda, lakini misingi, miti yetu imejengwa kwenye, imepandwa kwenye ardhi gani? Ardhi mbovu. Leo hii kuna watu ambao mnaishi maisha magumu. Ukiangalia msingi wa nyumba yenu, nyumba ya baba yako, umejengwa msingi mbovu ambao hauko imara. Muda wote tu nyumba inabongonyoka. Ikibongonyoka hawabomoi msingi, wanaenda kujenga pale ambapo pamebomoka. Kwa safari inaendelea mbele. Kwa hiyo wote mnaumia, mnaumia, mwisho wa siku ni hivyo. Kwa hiyo ukiwa unafanya jambo, usifanye kwa ajili yako, fanya kwa ajili ya kizazi kijacho. Jiulize kesho na kesho kutwa, kama mimi niko hivi, je, watoto wangu wataishi maisha gani? Na pia muangalie mtu kama nani, kipindi cha Yoshua, unaona, alikuwa na mtu alikuwa anaitwa Akani. Akani aliiba joho. Unaelewa? Aliiba joho. Ile joho alilifikia, familia yake haikujua chochote. Lakini siku ya kuadhibiwa familia yake iliadhibiwa pamoja na yeye. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa unafanya jambo, unaweza ukahisi unafanya kwa ajili yako na tamaa yako, lakini wewe ni mbegu ambayo Mungu ameipanda kwa ajili ya kizazi kijacho. Kwa hiyo jiulize, unawaachia urithi gani watoto wako na wajukuu zako na vilembekezi vyako, unaachia urithi gani leo hii? Kwa kama una imani, inua imani yako, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya uzao ujao. Jina langu naitwa Tabitha, nawapenda sana. Mungu awabariki na kuwatia nguvu. Kama kuna mtu ambaye unateteleka na leo na imani yako kwamba huwezi kumwamini Mungu, hebu anza kumwamini Mungu, sio tu kwa ajili yako, kwa ajili hata ya watoto wako. Itakusaidia sana. Bye, see you next time.